Oh, ni mambo gani ambayo umefurahia hapo baada ya kuingia mji wetu?
Kwanza, kitu cha kwanza mimi kufurahikia hapa Burundi ni kuona gisi vile inajengewa. Cha pili, yani ni fashi yenyewe unaweza toka Kongo na pia jipumzisha hapa paske hii ni fashi ya bie sana. Na cha tatu ni banamuke zaidi sana.
Kwa nini wanawake wanakufurahisha katika mji wetu?
Banamuke ni banamuke tu ba bien. Kwanza biko na adabu, biko na respect. Kile ndio kitu kinyi kinifurahisha sana na banamuke, cha tabia ya banamuke ba huku.
Wanadamu.
Biko na adabu sana.
Mbona mara nyingi tunaposikia wanawake wa Kongo wengi wanatuletea mifano kwamba wao ndo wanakuwa na adabu kidogo nini, wanakuwa na respect. Mbona kwako imekuwa tofauti sana kusema kwamba wanawake wa huku ndo wana adabu? Hii imetokana na tukio gani ambalo umekutana nalo?
Bon, banamuke wa Kongo abiko na respect, ni bakosefu na ni baindiscipline. Jua nini mimi niongee hivi?
Yeah.
Mwanamke hapa Bujumbura unaweza muita dada msamani pia kwanza nikuongelesha na anakuya na kiasikia kile kioko napenda kuongea. Akatala sipokatala mimi atasikia kwanza. Kongo unaweza ita mwanamke vile na anakukemea kwanza.
Yeah.
Kabla ya fika kwako anaanza kuchambua na kingaliki kule.
Yeah.
Kwa hiyo ndio tofauti wa Kongo na hapa Bujumbura.
Hilo sio swala kwamba la kuonyesha kwamba wao ni watu ambao wana maadili fulani, kwamba sio kila mwanaume ambaye anaweza akamwita na kwenda wanalinda maadili. Kwa nini useme kwamba hiyo ni ukosefu wa adabu kwako?
Tatizo kama nasema simi ni wakosefu, mwaile ni hali ya kutokusilimuka.
Mm. Mhm.
Jua yule kama ule mwanaume yuko nakuitia nini? Parfois yuko nakuita kupashia makuta.
Mafu.
Au yuko nakuita akwambia habari yenye mama yako alimlaga.
Yeah.
Sasa wewe unaanza mchambua.
Mm.
Ndio ile yenye ilisimama Swahili itika wito katani.
Mhm. Na kingine ambacho umeona kwamba ni kitu ambacho kimekufurahisha kidogo zaidi ya hilo, tofauti na adabu yao, kuna jambo lingine kama vile mambo ya maumbile, mwendo, sura na mambo mengine ambayo imekufurahisha tofauti na hilo la adabu?
Sura biko na masura bien.
Mhm. Mm.
Banamuke wa Kirundi biko na masura bien. Kingine kile kilinifurahisha sana nilo kutokupagia mafuta, kutokubadili kala.
Aha. Ah, kujikrimu.
Yani bo ababadilishi marangi yao. Alafu kwetu ni kawaida. Kwanza nikiangalia kama 20 alimbaga ile chanson sura mpya miguu ya zamani.
Mm.
Hiyo sasa alikuwa anaambia watu wa Kongo.
Ina maana kwamba kumpata msichana au mwanamke ambaye hajikrimu DRC ni vigumu.
Mwaisa sidhani kama inaweza wezekana.
Mm. Ni kipaji.
Ni kipaji.
Ah. Bana tumeona kwamba DRC wanawake wengi ni kwamba lazima ajichubue, ile ni kawaida kwao, na kitu ambacho anachotaka kumaanisha hapa ni admin anazungumza kwamba huku amefurahi na watu ambao hawajikrimu. Hongera sana na kelele kwa wale ambao hawachubui miili yao. Kwa nini umependezwa na watu ambao hawachubui miili wakati tunaona kwamba mtu anapochubua mwili ni mtu ambaye anakuwa na muonekano mzuri, anapendeza, anatoka vizuri. Sasa kwako wewe inakuwa ni tofauti, inatokana na nini?
Tatizo Mungu mwenyewe alituumba na akatupashia hizi rangi zetu tuko nazo, ana mjinga.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama uko na jikrimu kujipakala unaanza kuorije Mungu. Eske wewe uko mtu gani ndio unaweza kuorije Mungu?
Mhm. Ina maana ndo kwa upande wako ukaona kwamba kujikrimu ni swala ambalo haliwezi likakupa nafasi, ukalipa nafasi kwako.
Hapana, siwezi nipashia nafasi kwangu.
Mbona mtu akiwa kwenye game ya hii hapa na kutafuta ustaa, kuna wengi wanatafuta kwanza mwonekano wa ung'ao nini. Sasa kwa nini hilo wewe ukapinga, na wakati uko katika njia za ustaa?
Okay, mimi kubadilisha muonekano siwezi badilisha njia ya kugeuza sura.
Mhm.
Nitabadilisha parfois nigeuze nywele, nigeuze mivalio, ile tu basi.
Mhm. Mhm.
Tofauti na pale siwezi fanya vingine.
Mhm. Tuzungumzie kuhusiana na kazi yako ya komedi. Na nimesikia kwamba ulizungumza kwamba unakuwa hauna nafasi tena ya kusema.